Bado tunaendelea kutembea, tunaenda shule zingine. Tumemaliza, tumetembea hapa Mvita sub county, sasa hivi tunaelekea Kisauni Nyali sub county. Kule nako lengo letu ni kuhakikisha kwamba tunatembelea shule na kuangalia kama wanachama wetu wako shule, na kama wako pale shule tunachukua wanachama wetu ili tuhakikishe kwamba mgomo huu unafanikiwa.
Lengo letu kubwa si kutoa mwalimu katika darasa, hatufanyi kitu forcefully. Sisi tunaomba principal atupatie nafasi tuongee na mwalimu, tunamhamasisha, tunamueducate so that ajue right zake, kwa sababu an educated person is the one who can make an independent decision. Kwa hivyo tumepata walimu wengi wametujoin katika zile shule tumeenda, staff rooms zimekuwa locked. Wale walimu ambao wamebaki pale ni principal na administrator moja ama mbili peke yake. Lakini pia tumenotice kitu moja, kwa wanafunzi pia wana support mgomo yetu, hawakuji shuleni. Kwa hivyo tunaomba walimu wengine ambao bado wanafikiria kuwa wanaweza jificha ficha waingie shuleni asubuhi kula mchele, kuwa tutawafuata, tutawahamasisha na tutahakikisha kuwa hakuna hata mmoja ambaye ataenda katika hiyo mashule because tunafightia the right of the teacher.
Sisi ni walimu, tunajua kinachoendelea hapa chini. JSS walimu walioko ni wachache na serikali imekataa kuwaajiri. Tunataka walimu waajiriwe, waongezeke, wawe walimu wengi na zaidi pia waajiriwe kama permanent and pensionable teachers.
Usiuziwe uoga, usinunue uoga. We are not relenting. Sisi tumesema ya kwamba mgomo mpaka matakwa yetu yaweze kutimizwa. So hii serikali ijue kwamba mgomo upo. Walimu, kaeni nyumbani.